Ikiwa WCB Wasafi wana jambo lao usiku wa leo wa Novemba 16 mwaka 2023 la kumtambulisha msanii mpya ndani ya lebo ya WCB Wasafi. Sasa upande wa pili, upande wa Kings Music bwana, leo hii Alikiba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti ngoma mpya ya Official Abdukiba akimshirikisha Vanilla, na ngoma hiyo Alikiba pia amehusika humo ndani kwa sababu ni ngoma ambayo imeachiwa majira ya mchana, huku watu wengi wakidhani kwamba labda Alikiba ameamua kumchafulia Diamond Platnumz, ambapo leo hii wana jambo lao ndani ya The Superdome Masaki kuanzia majira ya saa 1 za usiku la kumtambulisha msanii mpya ndani wa WCB Wasafi. Sasa promo zimekuwa ni nyingi sana, takriban wiki mbili zimekwenda, huku akiweza kuposti kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba msanii huyo atakuwa ni msanii wa kitofauti zaidi, ambapo kupitia kwenye mitandao hiyo ya kijamii jambo kubwa ni kuhusu msanii huyo ambaye anakwenda kutambulishwa katika lebo ya WCB Wasafi siku hii ya leo. Sasa vile vile tena Alikiba naye ameweza kuachia ngoma siku hii ya leo ambayo wanakwenda kumtambulisha msanii mpya, wengi wakidhani kwamba labda Alikiba ameamua kumfanyia fitina Diamond Platnumz kutokana na tukio lake la leo ndani ya The Superdome Masaki pale jijini Dar es Salaam. Sasa wengi wamezani kwamba Alikiba ameamua kubrandi nyimbo hii ambayo wameweza kuiachia leo akiwa na Abdukiba pamoja na Vanilla, kwamba huenda ikawa ni triki ya kuweza kumchafulia Diamond Platnumz katika usiku wake huu wa leo wa kumtambulisha msanii mpya ndani ya lebo ya WCB Wasafi pale Superdome Masaki. Sasa tafsiri ya watu wengi imekuwa ikionyeshwa kupitia kwenye comment mbalimbali ambazo zimekuwa zikipostiwa, ambapo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Alikiba ameweza kuposti ngoma hiyo, na ukipitia kwenye comments watu wengi wamekuwa na mtazamo tofauti tofauti, huku wengine wakisema kwamba hii sio nzuri kwa sababu umeona msanii mwenzako ameweza kutangaza jambo lake na wewe pia unaachia jambo lako siku hii ya leo. Japokuwa toka jana Mwijaku aliweza kuzungumza kwamba nyie WCB Wasafi mna jambo lenu, lakini sisi Kings Music kesho pia tuna jambo letu. Labda huenda ndio jambo hili ambalo limeweza kutokea hapa, yani ngoma mpya kuweza kuachiwa ndio jambo lenyewe ambalo lilikuwa limekusudiwa na Kings Music. Sasa mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini sisi kama ZTV tuko hapa kukuletea taarifa mbalimbali, ambapo taarifa hii kuhusiana na ngoma mpya hii ya Muda imeweza kuachiwa pale Kings Music. Basi kaa tayari kwa taarifa nyingine nyingi zaidi ndani ya ZTV. Cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni ZTV.